Vipi kaka, umejisikia vizuri?
Eh?
Umejisikia vizuri? Yaani umejisikia utamu?
Eh eh. Maswali mengine jamani haya. Kautamu yani kautamu wako kautamu kanini? Sijakuelewa. Hem nieleze vizuri.
Wewe hujui maana ya utamu?
Ndio wewe uniambie utamu uko aina nyingi, ndio maana nimekuuliza utamu wa nini?
Yaani utamu, yaani umejisikia utamu, umejisikia vizuri?
Ndio. Nimejisikia vizuri, nimejisikia utamu.
Wewe utamu nionyeshe na mimi huo utamu. Mbona mimi sijajisikia utamu?
Unataka mimi nikuonyeshe utamu?
Maana mimi sijajisikia utamu. Huo utamu ukoje huo?
Makubwa. Yaani utamu ulipiwa utamu unaweza kuonyeshwa.
Mm.
Ah, sasa mimi sijui kama utamu unaonyeshwa, ndio maana sababu wewe siwezi kukuonyesha huo utamu.
Sasa wewe unasema umejisikia utamu. Utamu mimi sijakuona hata kutoka denda. Mimi najuaga ni kulamba sukari watu wanatoka denda. Mbona utamu gani huo? Mbona mimi sijakuona hata umetoka denda?
Kwa hiyo mimi nitoke maudenda kwa sababu ya utamu.
Eh.
Kwa sababu mama analamba sukari hapa.
Mm.
Wanaolamba za sukari au wanaolamba sijui asali ndio wanatoka maudenda. Kwa hiyo nataka mimi nitoke maudenda.
Wewe si umesema umejisikia utamu, huo utamu ukoje? Mimi najuaga wakilamba sukari ndo wanajisikia utamu wanatoka denda. Mimi hata denda mbona hata sikuoni.
Kwa hiyo nataka nitoke maudenda ili ujue nimesikia utamu. Mimi nishakwambia ni utamu nimesikia. Sasa maswala sio kutoka udenda, sio kufanya nini, hayo unajua wewe. Mimi ninachokijua mimi nimesikia utamu. Sasa kama unataka nikuoneshe utamu, si utoke madenda, si utoke mimi siwezi. Na hayo mambo yao umesema ni kulamba sukari, si kulamba nini. Na mimi sijalamba sukari hapa.
Mimi ndo najuaga hivyo sasa. Ukilamba sukari unajisikia utamu.
Ah. Kwa hiyo unataka na wewe nikuoneshe utamu.
Nionyeshe na mimi wa utamu ukoje.
Kwa kulamba asali au kufanyaje?
Sukari, ukilamba sukari ndo unajisikia utamu na alafu unatoka denda.
Sasa wewe, mbona hapa tumelamba sukari?
Mbona hata sioni hata denda imekutiririka, sioni hata denda hapo.
Sasa point inakuja ni kwamba mimi na hapa hatujalamba sukari. Kwa tumelamba sukari hapa?
Wewe si umesema umejisikia utamu, huo utamu ukoje? Nionyeshe na mimi huo utamu, hako ka utamu basi.
Wewe hivi umesoma? Wewe umesoma kweli?
Nionyeshe basi na mimi hako ka utamu.
Nijibu kwanza swali, umesoma?
Nimesoma eh.
Sasa kama umesoma una.
Wewe utakuwa ndo hujasoma. Maana mimi najua ukilamba sukari ndo unajisikia utamu, ndo udenda unatoka.
Oh, Mungu wangu. Nimeakanyaga. Nilijua kama nimechukua kitu kumbe nimechukua bomu. Nakwambia hivi, kuna utamu ambao sio lazima utoke madenda. Umenielewa vizuri?
Ndo na mimi nasema nataka unionyeshe huo utamu ukoje. Mm.
Muoneni huyu. Kwa hiyo nafikiri unaonekana tu kirahisi rahisi.
Sasa umesema umeona utamu, na mimi nionyeshe huo utamu ukoje, na mimi niuone huo utamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa wewe hujasikia utamu wowote.
Na mimi nataka niuone huo utamu sasa. Utamu ukoje huo? Umesema umejisikia vizuri, umejisikia utamu, na mimi nataka niuone huo utamu.
Sasa hapo kwenye utamu tuelewane vizuri. Kwa hiyo unataka kuniambia kidogo wewe hujasikia utamu wowote.
Mimi sijasikia, naona tu unanisukuma unanisukuma, sijasikia utamu wowote. Ndio nionyeshe huo utamu ukoje.
Hivyo wewe una akili kweli wewe?
Mm.
Kwa hiyo ngoja nikuulize swali moja. Hivyo wewe unataka kuniambia kwamba hujawahi kufanya hivyo vitu hata siku moja?
Mm. Sijawahi, ndio maana nakuuliza. Mi naona tu unanisukuma unanisukuma.
Ah, ndo maana.
Unasema umepata utamu, utamu gani huo ukoje? Nionyeshe.
Ndo maana.
Sijaona hata umetoka udenda, sijakuona.
Kumbe nilikuwa na date na lichizi. Oya, nakutia mbao. Wewe utajifanya kwamba wewe hujawahi kufanya kitu chochote wakati wewe mimi nimenaniliu tu nikapita moja kwa moja fu ndani, alafu nataka kuniambia mimi sijawahi kufanya. Oya, nitakutia mbao. Hizo mambo mimi ndo sizitaki. Alafu nikwambie kitu kimoja, mimi sichezei akili sawa? Kama utajua kama akili zako zimeruka, mimi mwenyewe zangu zimeruka mara 10. Alafu mimi ni chizi sana, mimi nishapelekwa Mirembe, nishapelekwa wapi na hakuna mtu yote anaweza kutibu uchizi wangu, sawa? Sasa usiniletee uchizi wako. Kama unataka usiku kwenda kupata utamu, nenda kalambe hizo sukari unazoziongelea wewe, nenda kalambe asali huko utapata utamu. Lakini hapa kwangu mimi si masala, si wewe unataka unipe utamu na kama unajifanya oh sina nini, nitakuzingua.
He, bakosha, unizingue kinini sasa? Au ukinizingua ndo utamu huo?
Ebo!
Ndani ya familia amani imepotea. Mke haelewi tena, anajiuliza ni namna gani anaweza kumridhisha mke wake. Tunamwambia jibu ni D Power Powder, ni dawa asili ya kurudisha heshima ndani ya ndoa. Kwa mwanaume unayewahi huwezi kurudia tendo, hiyo ndio dawa yake. Wahi sasa ujionee na wewe, ni bei nafuu sana.
Furahia huduma yetu ni Tipo wa Poda, piga mwingi kwa raha zako.